Joho alitangaza tu waziri round hapa, stop of hapa ilikuwa imejaa ng'ee for the first time. Balala tunaye, hakuna siku hapa alisimama hapa round. Kwa nini? Kwa sababu Mombasa na wenyewe, Mombasa County na wenyewe. Na ukitaka ujue ni kweli, jiulize. Giria Mijikenda, they are number one. Mijikenda. Nine tribes ndio ina make Mijikenda. They have 35% of registered voters, followed by the community ya Wakamba, they have 30%. Hawa wakishirikiana wawili tu, mmoja anakuwa governor, mwingine anakuwa deputy. Mgiriama, Mijikenda na Mkamba. But hiyo akili hakuna siku moja atakuja kushauriana kwa meza. They will never.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Hello, hello, welcome back to Van TV Media Yano Show Kenya. Manze tuko maeneo fulani hapa, tumeweza kupatana na Kimondio. Huyu ni mwenye anawania UMCA. Sijui ni UMCA ama ni ubunge, labda naweza
Due to public demand.
Due to public demand.
Yeah, but I think ni vyema wajue with my names. Naitwa James Maingi Kimundiu, aka Hadui wa Kamino Fisadi. Niko hapa maeneo ya Changamwe, Changamwe Ward, Changamwe Sub County, whereby MP wa ni Mwinyi.
Yes.
But due to public demand, nimelazimishwa na watu na sitaki niwaangushe. Ndio wananisukuma sana nisimame kiti ya UMCA hapa Changamwe Ward.
Wow.
Na mimi sitaki niwaangushe. Na wa promise that mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Kwamba hii kiti ya MCA kwa sababu iko mahali ambapo pengine hawastahili, yaani hawaoni uongozi wake, then nitawaendea nichukue. Yeah.
Na labda kirudi hapa Mombasa 001 kwenye uongozi, kwenye tikiti ya UDA, tumeweza kumuona pale Sarai wakiweza kugongana na Jicho Pevu Mohamed Ali. Labda kwa maoni yako ni yapi? Hapa tumeweza kumuona Sarai ameweza kupewa uongozi wa UDA, na wengi wameweza kusema kuwa ni pigo sana kwa Jicho Pevu Mohamed Ali. Maoni yako ni yapi?
Mohamed Ali ashaumia. Haya maji yana mamba. Ukisikia maji yana mamba, ina maana hakuna mdudu kuingia mle ndani. Yaani hakuna chochote atakacho kuingia pale mamba kama yupo pale. Na Sarai kupata General Secretary wa UDA, wamezamisha ndoto za Mohamed Ali kuwa gavana hapa Mombasa. Pili, tulikuwa tunaona ushirikiano wa Joho na Mohamed Ali, walikuwa marafiki sana. Na baada ya urafiki huo tumeona Joho amepewa wizara. Na jiulize kwa nini tumekuwa na Najib Balala akichaguliwa kama waziri hapa Mombasa. Lakini hakuna siku ameshangilia. Hakuna siku alishangilia hata siku moja. But walipopatia Joho waziri Mombasa walishangilia kwa sababu gani? Joho ni bulldozer. Unajua bulldozer? Ni mtu ambaye anatumia muscles ya pesa na siasa haina udini. Siasa haina udini, siasa ni mchezo mchafu. Na that's why Joho haya yote anayajua. Sarai ndiye General Secretary. Na Sarai amekuwa akipigana na Mohamed Jicho Pevu. Jicho Pevu nataka nimwambie hivi, ile siku utajidanganya kwamba unaenda kusimama gavana hapa Mombasa, wewe ndio utakuwa umeisha kabisa kisiasa, wewe utakuwa yani asikie mimi ninavyomwambia mimi hapa. Hiyo gavana Jicho Pevu asahau. Mombasa ina wenyewe. Kuna watu tunasema who is who in Mombasa. I'm telling you for free. Na wao wasiposema ni huyu, basi hauendi popote. Na uongozi wa Mombasa hugawanywa kwa meza lunch time. Ikishindikana lunch time ni dina mahali. Na ugawanywi katika hanga za nchi kavu. Jamaa wanachukua boti, wanaenda deep sea. Wanaenda kupanga siasa ya Mombasa. Hivi ninavyokuambia siasa ya Mombasa 2027 ya ugavana ilisha kitambo sana. Washapanga ni nani atakuwa gavana hapa Mombasa. Joho alitangaza tu waziri. Round hapa, stop of hapa. Ilikuwa imejaa ng'ee for the first time. Balala tunaye, hakuna siku hapa alisimama hapa round. Kwa nini? Kwa sababu Mombasa na wenyewe, Mombasa County na wenyewe. Na ukitaka ujue ni kweli, jiulize.
Giria Mijikenda, they are number one. Mijikenda. 9 tribes ndio ina make Mijikenda. They have 35% of registered voters, followed by the community ya Wakamba, they have 30%. Hawa wakishirikiana wawili tu, mmoja anakuwa governor, mwingine anakuwa deputy. Mgiriama, Mijikenda na Mkamba. But hiyo akili hakuna siku moja atakuja kushauriana kwa meza. They will never, because there is what we call divide and rule in politics. Waligawanya kabisa wakapotezwa. Hata unakuta kwamba Mombasa hii, those who make decision, they have already made the decision kwamba after Abdulswamad tutaweka huyu na itakuwa hivyo. So Jicho Pevu yeye asimame pale Nyali kama mbunge. Mbunge una limit, you can stay kama mbunge even 20 to 30 years, lakini ugavana Mombasa, Mombasa ina wenyewe boss, hiyo sahau, ina wenyewe, anakuambia bila uoga. Mombasa ugavana inapangiwa katikati deep sea, jamaa kwenye boti wanapanga siasa ya Mombasa. Yeah.
Wow, hehe, hayo ndo maneno tumeweza kusikia pale Mohamed Ali, asao tikiti ya kujiingiza kwenye ugavana, abaki tu pale kwenye ubunge, aendelee kukula pale kwenye ubunge. Kama hujaweza kutusubscribe pale kwenye channel zetu manze, tufuatilie pale kwenye Van TV Media, at pia Iyano Show Kenya, tufuate kila mahali kama Van TV Media, tufuate kila mahali, kila mahali, TikTok, Instagram, Facebook page at Van TV Media. Pia Iyano Show unaweza mfuata kila mahali at Iyano Show Kenya. And guys, tumekuwa na Kimondio, anatazamia kuwa MCA wa Changamwe Ward. Amesema ni watu wameweza kumsukuma due to people,
Mimi sisimame, mimi sikuwa nayo dhamira.
watu wamekusukuma tu.
Niliona nimeketi kwa sabuleni yangu kwa nyumba, wazee zaidi ya 100, vijana 30 wamekuja kwangu.
Wow.
Tumeona wewe ni kiongozi, tutakusimamisha Changamwe Ward 2027. Siwezi kataa huo wito. Na nikwambie nikimaliza hapa ubunge wa Changamwe huu, iwapo Mwinyi hatatoka hii 2027, kama atashindwa kumtoa, mimi ndiye naja kumtoa after MCA naenda ubunge.
Wow. So Mwinyi ajipange. So guys, kama uko hapa Changamwe Ward, jitayarishe, kuna Kimondio hapa 2027 atakuwa anajitosa pale kwenye ballot, mweke pale ili aweze akona mengi kwenye anatarajia kuwafanyia wana Changamwe Ward. And guys, let us meet in swali moja kutoka kwa Iyano Show Kenya.
Labda akiangalia kamera Kimondio.
Yeah.
Address Mohamed Ali, mwambie bana, mwambie Mohamed Ali kitu.
Okay, Mohamed Ali nakwambia hivi. I'm telling you, rather nakwambia maneno nikiwa nimetoka constituency ya Changamwe, the richest constituency in Kenya, number one constituency in Kenya. Maswala ya ugavana Mombasa County, si kwa ubaya, wewe ni brother wangu tu, lakini haya maji yana mamba na ipo tofauti kubwa ya limau na ndimu. Ndio Nyali umeperform vizuri, lakini kwenye siasa, siasa ni mchezo ambao si asa. Saa hii Sarai amekupiku, inabidi umheshimu kama yeye ndiye Secretary General wa UDA, na combination ya Sarai, Joe na another somebody somewhere ambao wana make decision, hawa mabwana ni kama ambaye wameamua kwamba ugavana huwa hawezi kukupatia. Hivyo basi, ili usipoteze ladha yako ya wanasiasa na usipoteze ladha yako ya uongozi, maintain kwanza kuwa mbunge pale Nyali kwa mara ya tatu, alafu nao after there pengine utakuwa usha grow siasa yako, ama uanze na useneti. Ukianza na useneta hapa Mombasa, ukiwa seneta sasa, basi kaunti nzima ya Mombasa watakuwa watu washaanza kukujua na kukuzoea na kukuelewa. Sasa huko in future, because you are still young like me, utakuja ujipange na ugavana, lakini kwa sasa hivi piga pause. Thank you.
And guys, let us meet in the next episode.